Serikali imetoa ratiba ya safari za ndege za kimataifa zitakazoanza siku ya Jumamosi, huku Wakenya na wageni walio mataifa 11 wakiwa huru kusafiri. Hata hivyo, wale wanaosubiri kusafiri au kurejea kutoka taifa jirani la Tanzania, Marekani na Uingereza au hata Ujerumani watasubiri kwa muda, kwani hawapo kwenye orodha hiyo. Na kama Enock Sikolia anavyotuarifu sasa, tangazo hili limetolewa siku ambayo watu 14 zaidi wamefariki na 788 kuambukizwa corona baada ya saa 24.
Anga za Kenya zitafunguliwa tena kwa ndege za abiria kutoka mataifa ya kigeni siku ya Jumamosi. Lakini katika msimu huu wa COVID-19 usafiri angani utakuwa na mambo mapya. Kwa mujibu wa waziri wa uchukuzi James Macharia, kutakuwepo na vipimo vya kuhakikisha anayeingia nchini hana virusi vya korona.
All arriving passengers on international flights with a PCR-based COVID-19 negative certificate whose body temperature is not above 37.5 degrees Celsius and do not have a persistent cough, difficulty in breathing, or other flu-like symptoms, and have been tested 96 hours before travel shall be exempt from quarantine.
Kulingana na Macharia, yapo mataifa 11 tu ulimwenguni ambapo mtu ataruhusiwa kutoka. Mataifa hayo yanajumuisha Uchina, Korea Kusini, Japan, Canada, Zimbabwe, Ethiopia, Uganda, Morocco, Rwanda, Namibia na Uswizi. Haya yakiwa mataifa yaliyo na maambukizi ya chini zaidi ya ugonjwa wa COVID-19 au ambayo kiwango cha maambukizi kinaendelea kushuka. Lakini wasafiri kutoka mataifa kama Uingereza na Marekani, ambapo wengi wa watalii wanaozuru Kenya hutoka, hawajaruhusiwa.
These measures we are taking today, or these announcements we are making today, in terms of opening up the international airspace, it should have huge positive impact in terms of tourism. You are aware tourism employs at least 1.6 million Kenyans. And so we believe this is timely in terms of opening up the economy.
Maamuzi ya leo yakiwa pigo kubwa kwa baadhi ya Wakenya walioko mataifa kama hayo na wangependa kusafiri nchini. Haya yanajiri wakati idadi ya maambukizi nchini inazidi kupanda. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, watu 788 walipatikana kuwa na virusi vya korona na 14 zaidi wakiaga dunia. Jumla ya maambukizi yakigonga 19,913. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.